IEBC ni kwamba tume hiyo ya IEBC imemuidhinisha mbunge wa Sirisia John Waluke kuwania kiti cha ubunge katika uchaguzi wa mwezi Agosti. Waluke anajiunga na wengine walioidhinishwa na tume hiyo hii leo, akiwemo Wafula Wamunyinyi na mbunge wa Garissa Town Aden Duale. Na kama anavyoripoti Brian Amwai, shughuli za kuwaidhinisha waniaji hawa katika uongozi ilianza siku ya Jumapili, leo ikiwa ni siku ya tatu ya shughuli hiyo.
Mbunge wa Sirisia John Waluke ameidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi IEBC kuwania kiti cha ubunge cha Sirisia. Akiwahutubia wakazi wa bunge hilo, Waluke alishukuru tume hiyo kwa kumuidhinisha na kuahidi kuwa atawafanyia kazi.
Honoring IEBC's word for having cleared me, and I'm going to bind by the law, by the rules of IEBC to protect my code of conduct.
Kwingineko, hitilafu za kimtambo zilicheleweshwa kuidhinishwa kwa mbunge wa Garissa Town Aden Duale ambaye alilazimika kusubiri kwa saa 1 kabla ya kuidhinishwa na tume hiyo ya uchaguzi. Duale ametaka tume hiyo kuwajibika na kutafuta hitilafu zilizopo.
Service providers, and more so under the leadership of one called Joe Mucheru, who is the Minister for ICT, do not mess up the credibility and the image of IEBC. Everywhere in the country, systems are down. There's a big concern in the country. So Safaricom, Telecom, Airtel, and all the other service providers, you have a job to do between now and the general election.
Mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi ni mmoja ya wale waliopewa kibali na IEBC kushiriki katika uchaguzi wa Agosti.
Sasa tunaenda, nyinyi mnajua kama tunaanza kazi, mimi nafanya kazi kabisa. Na tutembee supporters watupigie kura nyingi. I'm confident I'll get the highest vote this time in this constituency.
Na waniaji huru wakiongozwa na Faith Wairimu ambaye ni mwaniaji wa urais wamewataka wananchi kuwachagua viongozi watakaowahudumia. Wairimu anadai kuwa viongozi wengi ambao wataruhusiwa haswa wale ambao wame